Nirudi kwenye mwendelezo, nilikuwa nasema kwamba nikafika pale nikaandaliwa, baada ya kupewa zile nguo nikaambiwa sasa kwamba nahitaji kwenda Mkongoro. Nilisema kwamba nilikuwa najua tutaondoka na usafiri wa kawaida kama nilivyokuwa nimezoea, labda pikipiki, aidha gari, aidha baiskeli. Lakini baada ya hapo nimesema watu wamekuwa wakisikiliza kwamba kuna ungo, watu wanafikiri labda ni ungo wa kupetea mahindi, watu wanaruka kwa kutumia ungo. Nimesema pale nilikuwa kama ndo nimepelekwa airport. Mwanzo nilikuwa nafikiri nimepelekwa chumbani kupewa maelekezo, lakini kumbe ndo sehemu ya safari ilikuwa inaanziwa. Sasa kwa mara ya kwanza ndio mwanzo wa kwanza mimi kupaa kwa ungo, kupanda safari za kichawi za ungo. Na sikiliza nikufafanulie tena na nikwambie, nataka niende taratibu ili Mtanzania amini na mtazamaji unayenisikiliza uelewe kabisa kwamba hata ukiwa ndugu yako ni mchawi uone da, kumbe uko hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi, wewe hamna kitu. Makusudi yangu ni hayo, wajue yani wachawi jinsi wanavyoanza shughuli zao mpaka wanapofikia kukamilisha shughuli zao. Kwa hiyo natamani ufahamu kabisa na ujue kabisa kwamba kumbe uchawi ni nini na uchawi uko namna gani. Sasa sikiliza, kwa mara ya kwanza ndio naanza kupanda kwenye ungo. Nimesema usije ukafikiria kwamba ni ungo wa kawaida wa kupetea. Hapana. Usafiri wangu wa kwanza kuanza kusafirishwa kutoka pale Zeze kupelekwa Mkongoro. Ili ndio maana na vita sana na wachawi. Na siogopi kusema hayo kwa sababu kama ni hasara hata mimi pia nilishazipata hasara. Nimepata hasara kupoteza ndugu zangu, nimepata hasara kupoteza watoto zangu, nimepata hasara kupoteza ndugu zangu wa karibu kwa kupitia mikono yangu mwenyewe. Nilikuwa nafanya hayo, sijui sina idadi ya watu wangapi ambao nimeshawatoa, sina idadi ya watu ambao, ndio maana nasema Mungu ni rehemu. Mungu endelea tu kuitakasa nafsi yangu kwa sababu kile ninachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wako. Sio makusudi ya watu tu wajue kwamba Musa Chesa nikoje, lakini pia ni kwa vile ambavyo Mungu umeamua kunitoa kule na kuniweka hapa. Ndio maana napata ujasiri wa kuambia watu ili na wao pia wakupokee wewe na wakujue kwamba wewe ndiye Mungu unayeweza. Sikiliza, aliletwa mtoto alikuwa kama wa miaka mitatu minne hivi, alishakaushwa, yuko sawa, lakini eneo lake la tumbo ndio lililokatwa. Kwa hiyo ukimwangalia yule mtu amekaushwa, yule mtoto amekaushwa, kila kiungo kipo na kila kiungo kina kazi yake katika kichawi. Acha nikwambie, mbele nitakwambia. Sikiliza, akaleta akamleta. Sikiliza, pamoja na kuwa nilikuwa nishafanya matukio mengi, lakini ile tukio lilinisisimua kidogo. Ah, inakuwaje bana, mbona umeleta hii, kuna nini? Akaambia tuna ndo safari tunataka kufanyaje, kuondoka. Akaniambia tafadhali, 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 tutakapoanza kuondoka, sikiliza nitakachokuambia, usifumbue macho mpaka tutakapofika. Na acha nikwambie, mimi nilikuwa mbishi sehemu zote. Mimi nilikuwa ni mbishi sehemu zote. Kama nikusababisha ajali, basi ningesababisha ajali sana, kwa sababu hata wakati naambiwa kwamba nisifumbue macho nilikuwa ni mbishi. Kwa sababu acha nikwambie, ilipofika saa 7 akaniambia nikae pale. Nikakaa kwa mbele pale katikati ya shingo. Akaniambia nishike na ile mkono wangu na mkono wangu nishike, kwa sababu alikuwa amewekwa namna hii yule mtoto, lakini huku mbele ndo ile mikono yake ilikuwa imekunjwa namna hii. Kwa hiyo akaniambia nishike pale na nishike pale. Yeye akakaa nyuma yangu, amini mbele yangu. Alivyokaa mbele yangu, baadaye wakati tunaondoka akaigeuza ile ule mtoto kwa tumekaa naye, akanibadilisha, akamwambia sasa kaa huku. Akatoka pale alipokuwa amekaa yeye, akaja mbele yangu, akaenda tena kushika pale nilipokuwa nimeshika. Halafu mimi akaniambia nishike huko sehemu kwa sababu ilikuwa limekatwa mpaka chini ya eneo hapa ya kitofu. Kwa hiyo akaniambia nishike maeneo ya kiuno kwake, kwa alikuwa amefunga ile sanda. Kwa hiyo ile sanda imepita kwa juu kwa pembeni yake, nikawa nimeishikilia na naenda taratibu ili kusudi uelewe mtazamaji unayonitazama na unisikilize. Hata kama baba yako ni mchawi, usije ufikiria ana upendo wa kweli kwako. Hata kama mama yako ni mchawi, hana upendo wa kweli, anakuandaa tu ili siku moja na wewe akumalize. Ndio maana na vita sana na sipendi na sitamani mimi sasa hivi ni ile nguvu ya Mungu tu, lakini kama hata kibinadamu mtu unaweza kufikia hadi ukampiga makofi mtu kwa uchungu wa kile ambacho unaweza kukifanya, ukijua siri ya wachawi wanavyowaharibu watu. Sikiliza, nikamshika safari tulikuwa pamefungwa ndani, lakini nikamuuliza sasa tunapitia wapi? Akamwambia wewe tulia, fumba macho. Alivyosema fumba macho, Nikafumba macho. Ghafla nilisikia tu vup, ile sehemu tulipokuwa tuko ndani kwenye pembe pale pakajiachia. Kwa hivyo palipojiachia tukachomoka mle fyup. Hapo juu, acha nikwambie, kuna level aina hizi tatu sehemu ambapo wanapitia wachawi. Kuna wale wakongwe anga yao iko juu kabisa pale, lakini kuna watu wa kawaida ambao wanapitia katikati hapo, na nitakwambia nini kilitokea wakati tumetokea kule, ili ujue kwamba hizo anga ziko namna gani. Tumeondoka tukafika tu. Sasa wakati tunaanza ni mazingira ya pale chini, kama hapa nilipo, kuna hali fulani ya hewa ambayo ipo ni ya joto ya kawaida. Sasa tulivyofika tu hapo, nimefumba macho na hicho ndicho kilichonifanya nifumbue macho. Sasa tulivyopanda, tulivyozidi kupanda juu, ile hali ya hewa, maana hatuko kwenye kitu wala tumefunikwa na kitu, hatuko wazi. Kwa hiyo ule upepo ukazidi. Wakati upepo unazidi, nikajiuliza hapa mbona sielewi ni tunaelekea wapi? Sasa huyu jamaa amesema kwamba nisifungue macho. Hapana. Sasa kila nikijaribu kufumbua macho ili nione, kwa sababu ilikuwa ni mbalamwezi na safari tulikuwa tunaelekea Mkongoro. Sasa ni mwezi na mwezi unawaka kabisa. Sasa kila nikijaribu kufumbua namna hii macho ili kusudi nitazame wapi tunaelekea, kila nikijaribu kufumbua macho tunakuwa kama tunayumba. Sasa tukiyumba, ananiambia, "Musa, unafanya nini?" Mama a. Sasa nafumba macho, nikifumba macho kile chombo tunachosafiria tena kinatulia vizuri. Sasa nikawa nimeshaona hapa sasa. Kwa hiyo nikabaki na sehemu napotaka naangalia sasa na shughuli anayoifanya pale. Sikiliza. Nitaelezea jinsi wanavyoweza watu kusafiri, wanaendeshaje, ni shughuli gani ambayo inafanyaje, inaendeleaje katika habari ya kufanyaje, ya kuendesha huo ungo. Yule dereva anafanyaje, anaendeleaje? Muda hautoshi, lakini naomba uelewe, na kama nitapata nafasi nitakuelezea sana jinsi gani ambavyo alivyokuwa anafanya, na natamani tu uelewe, na natamani tu uendelee kufuatilia ili ujue, lakini hebu fuatana na mimi kwanza ujue kwamba safari yetu iliendelea na iliishia wapi. Sikiliza. Kumbe nakopelekwa, napelekwa kule Mkongoro nilikoambiwa kwamba natakiwa kupelekwa. Na hiyo siku kumbuka, ilikuwa ni siku ya Jumatano ambayo ilikuwa ni usiku. Sasa tunaondoka, tumeenda mpaka kufika Mkongoro. Mkongoro pale kuna tenki, ukitoka Mkongoro kama unaelekea Manyovu, kuna kona pale, kwenye kona kwa juu pale karibu jirani na kanisa fulani kuna litenki. Sasa pale kwenye litenki watu wanaonaga, unajua kuna vitu vinafanyika kwenye nyumba, hata kwenye nyumba yako panaweza kutumika kama uwanja wa kutulia, na ndio maana unaweza kusikia watu wamelala ndani, unasikia ndege linatua kwenye nyumba tu hu, au ukasikia kitu kinatembea kwenye nyumba hu, unafikiria labda ni kitu cha kawaida, kumbe ni watu wanaweza kuwa wametumia nyumba yako kama uwanja wa kutulia. Kwa mazingira yote wamewachagua ndipo. Na hapo mbele nitawaambia kuna sababu zipi ambazo mchawi anaweza akatua kwenye nyumba na watu wakajua wakafikiria kwamba ni ndege ya kawaida, na inakuwaje mtu hadi anafikia stage ya kutua kwenye nyumba. Sasa sikiliza, tukatua pale kwenye ile tenki. Tulivyotua kwenye ile tenki, hapo ni Mkongoro sasa. Tulifika Mkongoro pale, tumetua kwenye ile tenki, tukateremka chini, kuna kingazi kwa sababu ni fupi pale. Wakati anajiandaa kushuka, mimi nikadikila chini. Nilivyodikila chini, tumeondoka kutoka pale tulipokuwa kwenye tenki kwa wenyeji wa Kigoma na wenyeji wanaopajua Mkongoro, pembeni ya nyumba, amini, pembeni ya kile kiwanja kiko barabarani, kuna mzee mmoja, acha nimseme tu, nimweke wazi, kwa sababu naomba niweke wazi tu kwamba kila kitu kiko wazi na kila mmoja aweze kujua. Huyo ndio mwenyekiti anayefuga nini, anaye mwenye dhamana ya kuweka misukule inayoweza kusafirishwa kwa mkoa wa Kigoma, kwa mkoa wa Kigoma ndio yuko mzee hapo Mkongoro, na ndio anahifadhi misukule. Mpaka ile misukule nilikuwa naisafirisha mimi, nilikuwa naitoa kwa kuwa nimeitoa pale wapi? Mkongoro. Sikiliza, tukafika kwake. Tulipofika kwake, ana nyumba mbili pale, nyumba kidogo na nyingine nyumba kubwa. Tulipofika pale ametukaribisha vizuri, kwa sababu alikuwa anaelewa ujio tunaokuja. Basi wachawi hawabembelezani. Na acha nikwambie kitu, yaani mimi nilitegemea nitakuwa na vikao vingi, mazungumzo mengi, yaani kumbe ile tendo la kukubali siku ile Kwamba sasa nimekubali kuja kuwasikiliza, kulikuwa hakuna tena action nyingine ya kusema kwamba kulikuwa na mjadala wa kwanza, sasa tunakuomba ufanye hivyo. Nilikuwa ninawekwa ndani moja kwa moja kwenye utekelezaji. Sasa kitu cha kwanza kukutana nacho nimekwambia ni ule ungo, lakini nilivyopelekwa pale kwa yule mzee, kumbe kulikuwa na msukule amejifungua, alafu ndo napewa maagano mimi kwa kupitia ule msukule. Ndio maana nasema ipo vita na huu moto hamna mtu wa naomba nizungumze tena. Nikikumbuka yale niliyofanya nasikia moyo wangu unaniuma sana. Moyo wangu unaniuma sana. Lakini Mungu ana makusudi na wewe unayenitazama. Mungu ana makusudi na maisha yako. Sihitaji usikilize ushuhuda huu alafu baki hivyo ulivyo mpendwa. Hapana. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Kwa ushuhuda huu unaosikiliza, hutobaki hivyo ulivyo. Kwa kupitia mimi, namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ana makusudi. Amekuwa na makusudi na maisha yako. Amekuwa na makusudi na familia yako. Inawezekana familia yako aliibeza wakaona hamna kitu. Sasa Mungu anahitaji na anaikumbuka familia yako. Ndio maana tendo la kuniachilia mimi kule, labda ningekufa, maana wenzangu wapo wengi wamepoteza maisha. Wapo mengi wamekutwa na maisha wamekufa. Acha nikwambie, wachawi, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi na wachawi, wachawi sio kama watu wa Mungu. Ati mnaingia kanisani mnaombeana, mnaingia msikitini mnaombeana, mnatakiana heri. Wachawi hawako hivyo. Mko ni wachawi, mnafanya kazi moja, lakini mnatafutana ninyi kwa ninyi mmalizane. Pamoja na kuwa nilikuwa na impact kubwa sana kwenye sekta ya uchawi, sio kwamba walikuwa tu wananiheshimu ati kwa sababu ni kiongozi mkubwa wanisikiliza. Na pia vita ilikuwepo kwamba kwa nini mimi niwepo pale? Hakuna ananitakia mema eti niendelee kuwa na mema. Watu wote walikuwa wanaendelea kufanya kwamba niendelee kuonekana kwamba niko sawa. Amini siko sawa. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinafanyika kwenye upande wa uchawi kilikuwa kinafanyika, sio kwamba utafikia watakuombea mema, ati watakuambia kwamba mambo yako yaendelee kuwa vizuri. Hapana. Lazima watengeneze mikakati ya wewe kukuondokea, kutoka vizuri. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba sekta ya uchawi nataka mtu aelewe kwamba ilikuwaje na mimi nilifikia hatua gani ya mpaka kufikia kuwa mchawi wa kutisha. Sasa sikiliza, baada ya kupelekwa kwa yule mtu, kwa yule mzee, nikaingizwa chumba moja, hakuna tena vya, kwa sababu tayari tupo kichawi tu, mzee mwenyewe tulimkuta ameshajiandaa yuko safi. Tukaingizwa chumbani. Tulivyoingizwa chumbani ndio mara ya kwanza namuona msukule. Kuna watu mnaishi na misukule alafu hamjui kama ni msukule. Mtu amekaa nyumbani kwake, majirani mnapita mnamwangalia tu, amekaa tu muda wote, ameshakuwa kama zezeta, mnajua ni ugonjwa. Mnaoneshwa mmefumbwa fumbwa ili kusudi muweze kujua kwamba ni mtu wa kawaida tu, ugonjwa umemzinga, kumbe ni msukule ambao yupo. Ndio maana kama umesikiliza nilikuwa nasema nimeuza sana mamisukule hapo Kariakoo sana, nimewauzia wafanyabiashara wengi wengi. Ndio maana kuna maeneo nikipita watu wanabaya, Musa vipi hapo? Naambia hapo jamani, acha. Kuna moja mbili tatu, kuna moja. Sina kitu ambacho sielewi. Wapo wafanyabiashara wakubwa wanafanya, na najua kanuni za kukaa na mfanyabiashara, kukaa na msukule. Inakuwaje? Unataka kwenda kununua sehemu hapa, akili yako imekuja kabisa, naenda kwenye duka fulani, lakini ukaribia ile duka kuna mtu yupo anakuita tu, akili yako inachenjika, baada ya kwenda pale unaenda upande. Hayo yote nitawaambia, basi tukawa tumeingia mle ndani. Tulivyoingia mle ndani, kama nilivyosema mwanzo, sikuwa naelewa chochote kinachoendelea, lakini kumbe pale kulikuwepo na msukule ambao umejifungua, na huo msukule ndo kumbe mimi nimeandaliwa nifanyiwe kwamba nipewe roho ngumu kupitia ule msukule, na hawakujua kama mimi tayari nishakuwa na roho ngumu sana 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 sana. Basi tulivyoingia mle ndani tukamkuta ule msukule. Naomba nifafanue kitu kimoja, na ndio maana ninawaambia watu ambao wamechukuliwa na watu wao kwa mazingira ya kutatanisha. Nimeshasema mwanzo, nilisema kwamba ninaelewa jinsi ya kumchukua msukule, jinsi ya kumchukua msukule, jinsi ya kumchukua mtu na kumgeuza kuwa msukule, ninaelewa. Kwa hiyo naposema msukule ni mtu ambaye hajafa. Kwanza uelewe kabisa, mtazamaji unaonisikiliza, msukule ni mtu ambaye hajafa, amebadilishiwa tu ufahamu wake.
Nilizungumza tu kifupi kifupi kwenye shuhuda za mwanzo, lakini saizi nataka niende sana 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 ili kusudi muweze kuelewa. Ndio maana nasema hata wale watakaokuwa tayari ndugu zao wanarudishwa, wao wanajua Musa alituambia hivi, ndio maana ameweza kuwarudisha hawa. Kwa sababu sikiliza, kila kilichojificha lazima kifichuliwe. Na kama ndio maana nasema, na hiki naomba nikwambie wewe unanitazama kwamba wachawi kuweka misukule ndani sio solution ya wale misukule wasiweze kurudi kwao. Kurudi kwao inawezekana kabisa, kwa sababu hawana mamlaka ya kukaa na mtu. Wanakaa na msukule, lakini wana hofu kubwa sana. Kuna masharti ambayo wale misukule kwamba kuna miaka ambayo anakuwa tayari ameshabinafsishwa kule aliko, lakini kwa muda ambao tayari wako ndugu wamechukuliwa ndugu zao, wanakuwa hawana miaka mingi, labda mtu ana miaka 5, ana miaka 10, ana miaka 7, na kuendelea hapo kidogo, anakuwa bado hajakatwa ulimi wake, bado ni mtu mzima kabisa vile vile, kwa sababu naelewa mpaka mtu afikie stage ya kukatwa ulimi anakuwa amemaliza miaka mingapi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama unaelewa kuna ndugu yako amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Wengine wamekufa kwa ajali, wanaambiwa eti ni ajali, kumbe nimetengenezwa tu. Watu wanaendelea, wengine wanakaa kwenye magari yao, anaonekana amekufa kwa ajali, anatoka pale anapelekwa kwenye ofisi ya mtu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna staili nyingi ya kuweza kumchukua mtu. Nitawafafanulia na nitawaambia kwamba tulikuwa tunaweza kumchukua mtu kwa kazi gani maalum ambayo anatakiwa kwenda kufanya. Sasa sikiliza, baada ya kuingia tukamkuta yule mama amekaa kwenye chombo maalum kilikuwa kimetengenezwa kama likinu hivi, lakini amekaa. Na naomba niseme, nilizungumza habari ya njia panda, na hapo nitaenda kufafanua sana kwa sababu wapo watu wengi wamejaribu kuuliza maswali kwamba njia panda kuna nini. Sasa naomba nikupe kidogo dondoa hapa ili kusudi uweze kuelewa kwamba hayo mambo yanayotokana na misukule yanafanya kazi gani. Na penginepo na wewe unatazama ulishahusishwa na hivyo vitu vya misukule, haujijui. Yaani inawezekana umeshakumbwa na mambo yaliyopo kwako ni yale baadhi ya vitu vinavyotokana na msukule ndivyo ulivyotupiwa kwako, ulivivuka wewe, lakini unaona mambo yako hayaendi, unafikiria labda ni mipango tu ya Mungu, kumbe kuna vitu ambavyo fanyaje vimeshaunganishwa kwako. Sasa nisikilize. Yule mama alikuwa amekaa kwenye kile kiko kama kinu. Lakini kwa hali ya kawaida naomba nikwambie kwamba ni binadamu. Hilo jina limebadilika msukule kwa sababu tu amechukuliwa, ufahamu wake wa kujua yuko wapi ndio haelewi, lakini ni mtu wa kawaida kabisa na anajifungua kama kawaida. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ya kujifungua, yule mama alikuwa amejifungua, lakini kila kilichokuwa kinatoka tumboni baada ya kutolewa yule mtoto hakitupwi, kina kazi maalum ambayo ndio hiyo sasa nakwambia, inawezekana hata wewe umesha. Kwa hiyo ule uchafu wote, yani kila kitu, msukule ni mtambo ambao unazalisha vitendea kazi vya kichawi. Kwa hiyo kila kitu kinachotoka kinapelekwa kinauzwa. Kwamba huyu haya ni maji yametokana na msukule, huyu ni damu, damu hii imetokana na msukule hiki. Kwa hiyo kila kitu chake kina kazi maalum kwa mtu, kwa binadamu. Hasa wewe unayetazama ambaye ulikuwa unaona tu anapita na inawezekana na wewe umekumbwa kwa hayo, lakini usife moyo kwa sababu kuyafahamu haya kuna kufanya uweze kutoka hatua moja kwenda nyumba, si kwenda hatua nyingine. Sikuletee haya uelewe tu siri za kichawi alafu ubaki hivyo ulivyo. Sikwambii haya uelewe siri nyingi za misukule alafu ubaki hivyo ulivyo. Na kama ni mchawi unanisikiliza, najua unanijua. Kwa Tanzania hii sina mchawi asiyonifahamu mimi. Nasema na narudia tena, kwa Tanzania hii hakuna mchawi asiyonifahamu mimi Musa Chesa. Hata kama wewe ni mchawi unaangalia, usikwepeshe pembeni, nikazie macho nitazame. Maana yake utakuwa unanifahamu. Uko Kigoma, uko Dar es Salaam, uko Mbeya, uko sijui Sumbawanga, uko wapi, utakuwa unanifahamu. Maana vikao vyote tulivyokuwa tunavikaa unafahamu kwamba nilikuwa nahusika vipi. Misukule yote ya mkoa wa Kigoma, swala la kusafirisha unajua kabisa nilikuwa naisafirisha vipi. Kwa hiyo hata kama uko sehemu gani utakuwa unajua Musa. Kwa hiyo kama upo kwenye unatazama klipu hii usipate shida, ni kwa sababu nayaweka wazi ili na wewe pia uweze kupona kama mimi nilivyopona. Kama nilipona na mimi nilikuwa ni kiongozi wako, sembuse wewe unashindikanaje? Ndio maana nimeamua kuweka wazi. Lakini kuna watu wengine wanatazama clip na ni wachache tulikuwa tunafanya nao kazi, Wanaanza kuchukua action za kutaka kupambana na mimi. Mimi niko wazi. Na saa hizi vita yangu sio ya ngumi tena, ya kichawi au ya nini. Najua ambayo nimeshamwachia vita. Najua ndio maana hata wengine wanaendelea, kila anayejaribu anazikwa, kila anayefanya nini anazikwa. Ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo siachi kusema ati kwa sababu naogopa chochote kile. Nasema wazi ili kusudi na wewe pia unanitazama, kama ulikuwa na tabia nilizokuwa nazifanya mimi, hata kama ulikuwa hujafikia ile kiwango, basi uweze kubadilika kama mimi nilivyofanyaje, nilivyobadilika. Naomba watu wanajiuliza ni nani? Mimi naitwa Musa Chesa, natokea Kigoma, mkoani Kigoma, nchi ya Tanzania. Nchi yangu ya Tanzania, ila ni mtu nilikuwa nishakuwa tofauti kama ndo unaanza kuitazama. Naitwa Musa Chesa. Watu wengi wamekuwa wanisikiliza tu kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, lakini leo umepata nafasi ya kunisikiliza moja kwa moja, tena umepata nafasi ya kunisikiliza na niko kwenye sekta ambayo inawasumbua watu, sekta hii ya uchawi. Sasa sikiliza, baada ya kumkuta yule mama amesha yale yote yaliyoko tumboni mwake yanashuka kwenye kile chombo, alafu yule mtoto kalikuwa ni katoto ka kiume kamewekwa kwenye mbehe. Kuna vile vibao vinakuwaga vibao vya miti, lakini kama nikisema mbehe nadhani mtakuwa mnanielewa. Sijui ni lugha gani, ila mimi najua kama ni mbehe. Kamelazwa pale, bado ni kazima kazima kabisa, kamelazwa pale pembeni. Nikafika pale, mzee akaniambia, sasa umekuja, taarifa zote unazo? Nikamwambia naam, ninazo. Nimeambiwa kuna mazungumzo ambayo nataka kuja kwa, lakini niko na mpaka kufikia hapa sijaelewa chochote kinachoendelea. Mimi nikawa bado nahitaji kuchunguza na niweze kujua sasa yale walioniambia ni yepi. Kumbe wao tayari wameshaniweka kwenye utendaji kazi, hawahitaji tena kufanya discussion na mimi. Nilichoambiwa, niliambiwa mbebe huyo mtoto, mbebe huyo mtoto, yale maji yakaba. Nimesema nitakuja kufafanua hayo maji waga yanafanya kazi gani kwenye maisha ya binadamu. Penginepo watu hawamuelewi, mambo mengi. Kuna watu hawapati uzazi, kuna watu wakipita mitaani mambo, kila mtu anamuona kwamba huyo hafai. Kuna mtu anapata kazi leo, kazi yake inaisha, haonekani kama ni kitu. Wewe unafikiria kwamba ni mipango ya Mungu, lakini ni vitu vinavyotengenezwa. Kuna watu wanatafuta kazi hawapati kazi kwa sababu unafikiria labda na vyeti unavyo, kila kitu, sifa zote za kupata kazi unazo, lakini kupata kazi ni shida. Kumbe kuna watu wamekaa wanafanikiwa kwa kupitia wewe. Sasa nitakuja kuwafafanulia ni jinsi gani ambavyo hayo maji yanafanya kazi. Basi baada ya kuwa maandalizi yote ya safari kuenda yamekamilika, nimeshakabidhiwa yule mtoto, tukawa sasa tumekuwa ni watatu. Tulivyokuwa ni watatu, sisi tuna usafiri wetu ule, yule mzee naye akachukua usafiri wake tena, naye akafanyaje? Akaondoka na usafiri wake. Tukarudia tena tukaenda kwenye tenki kule tulikuwa tumeacha usafiri wetu, tukaenda tukafanyaje? Tukapanda chombo yetu tukaelekea mpaka huko kijijini. Hicho kijiji nimesema kinaitwa Janda, na Janda hapo naomba niseme ndipo panapofanyikia mikutano yote ya kichawi, na siku zinazofanyika hiyo mikutano ni siku za Jumatano. Jumatano wanafanya mikutano ya wachawi wote wa mkoa wa Kigoma. Unaweza ukaona siku yangu ya kwanza, alafu nakutanishwa na watu wakubwa sana. Alafu hicho kikao nilichokuwa nimeenda, nilienda ni kikao ambacho ni cha Jumatano ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nilikutanishwa na wachawi wa ukanda wa mikoa ya huku kwa magharibi, yani kuanzia Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga, ilikuwepo Sumbawanga, ilikuwepo watu wa Bukoba. Kwa hiyo nilikuta watu wengi. Sasa mimi sikujua kwa sababu nilikuta yani pale kiwanjani. Naposema kiwanjani, mtazamaji unanitazama, usije ukafikira labda ni kiwanja ambacho kilikuwa kiko sawa sawa, labda kiwanja kama kiwanja cha mpira. Hapana. Naposema wanaita viwanja, lakini sehemu ya mikutano inapofanyikia ni pale yale makaburi ya pale Janda. Kwa hiyo ni makaburini. Makaburini ndipo sehemu ambapo, kwa hiyo pale kwenye zile tuta za makaburi ndio sehemu ambapo watu wanakuwa wamefanyaje, wamekaa. Sasa sikiliza, tumeenda nikatua, nikakuta kuna msururu wa watu, na yule mzee ambaye ndo tumeenda naye ni mzee mkubwa sana. Kwa hiyo alipofika alikuwa anaheshimika, anaheshimiwa sana. Kwa hiyo akafika ameshaandaliwa safu yako, mimi nimebeba yule mtoto. Sasa nikaelekezwa sasa na yule mwenyeji wangu. Nilivyofika tu pale akanikabidhi kwa kijana mwingine ambaye alikuwa ni mwenyeji wa sehemu moja panaitwa Nkungwe.
Tulivyofika pale akanielekeza sasa, bana, unatakiwa umwelekeze na umpe maelekezo ambayo atakafanyaje. Pale kuna akina mama, pale kuna vikongwe, pale kuna vijana, pale kuna wababa. Kwa hiyo wamekaa kwa safu. Acha nikwambie, yani utaratibu unaouona watu wanapofanya kwamba utaratibu tuweke hivi, watu wakubwa wakae hivi, hata kwenye kichawi ni hivyo hivyo, kwa sababu hata wale waliopo huko utaratibu wanaotoa wanatoa hivyo hivyo. Kwa hiyo heshima zinaenda vile vile vile. Kwa hiyo mimi nikatolewa, napelekwa kuazimishwa. Kumbe wao wameshapeana taarifa kwamba kuna mtu ambaye anakuja kukabidhiwa mikoba leo. Sikiliza, napenda ujue kabisa kwamba unayeongea naye ni mtu wa tofauti sana. Pengine unaweza kuniona kama mtu fulani lakini naomba niseme nione kama mtu fulani, kwa sababu sasa hivi ni Mungu ameshaniweka hivi. Sasa hizi niko vizuri, naongea safi, lakini mimi nilikuwa sina huruma ndugu yangu unanitazama. Nilikuwa sina huruma. Ukiniuliza nimetoa watu wangapi, siwezi kuwa na majibu ya hivyo. Mkoani kwangu wanajua kwamba Musa Chesa nilikuwa nani Kigoma. Lakini pia serikali yenyewe inanijua kwamba mimi Musa Chesa nimefanyeje. Serikali, inaposema serikali sio mchezo, ni kwa sababu nimeisumbua. Nimeisumbua kwenye sekta tofauti ambazo nilizokuwa nizifanya. Ni kwa sababu nilikuwa nimejitwika nguvu za kichawi na za kishirikina, ndio maana nilikuwa nikitafutwa siwezi kupatikana. Sasa sikiliza, nikaongozwa nimeshika kile kitoto kwenye ile mbehe. Sasa kazi ya akina mama, kazi yao ni kupika chakula kule kwenye ile mikutano, na chakula kinachopikwa usije ukafikiria kwamba ni chakula cha kawaida cha kusema kwamba labda ni ugali aidha ubwabwa. Kama watu wakisikia chakula wafikiria ni chakula ambacho ni vyakula ambavyo ndugu yangu ni hatari. Mungu amefanya operation kwenye tumbo langu, lakini nilikuwa nishakula vitu vingi sana ambavyo waga sipendi hata kuzungumza sana, lakini nazungumza haya ili kusudi na wewe uweze kupona. Nazungumza hiki ili kusudi na wewe uweze kujua ala, kumbe kuna Mungu ana uwezo namna hii, anaweza kuwatoa watu wenye walikuwepo na shida namna hii. Naomba unisikilize. Nikabeba kuelekea pale walipokuwa wanapika wale kina mama. Chungu kimechemka, acha nikwambie, wametenga mafiga alafu chungu kimechemka. Nafika nikaambiwa simama mbele yake. Nikasimama pale mbele. Hivyo simama mbele, nimeshikilia yule mtoto. Bado ni mzima. Nachozungumza nasema hivi, bado ni mzima na ni binadamu, kwa sababu sio kwamba ni msukule, yule hajachukuliwa kwa msukule kwa sababu amezaliwa na msukule, lakini binadamu, kitu chochote cha binadamu kimekamilika, yuko safi.